Whatever happened, guys, hata kama mtakuwa na habari ndawaletea na evidence. Loreen aliuliwa, she was killed. Loreen aliuliwa. Hadi dakika mwisho message alikuwa ananitumia, Loreen was killed. Alilazimishwa. Mtu anagonjeka siku mbili, 23 aliota, 24 anagonjeka, 25 anakufa. Eh? Biro dhianyore lela. Biro dhianyore. Guys, whoever killed Loreen Achieng will be known soon. Mwenye aliua Loreen atajulikana. Mi bleeding sana niombe mizo damu zilikuwa zinapi, I don't know. Sijui. Loreen alikuwa ananyeshanga. Eh. Whoever killed Loreen itajulikana. Bongere, bodhianyore lela itajulikana soon. Awanyonge. Loreen won't nyonga anyone. Ni Mungu tu. Saa Mungu iko karibu kufika. It's nearing. I'm smelling it. It's coming. No, akiwa na ball zi. Akiwa na ball hakuwa inyesha. Mimi I've never talked about this issue. In fact, I always nini huwa na avoid hizi swali sana. But leo sijui ni yeye ameingia kwa roho ama, but let me tell you. Mwenye aliua Loreen Achieng, guys, itajulikana soon. Mnanisikiza? That's why I said that no one should say this and that and that and that. I mean, stories zilikuwa mingi, cult nini. Hata kama tunajua ukweli, God is the best answer. We should not be imagining and saying we don't have any evidence of what was being said. So the thing I said, nilisema acha Mungu apiganie Loreen, and that the same thing I'm saying here. We all know that she didn't die. Mungu hakukufa tu. Nokotho athoya. Very soon God will show us, guys. Sinyi mnaamini Mungu. It's happening behind the curtain na napata habari. But sitaki kupata habari alafu niseme hapa. Nataka nyinyi pia mpate hayo mahabari. But whoever did it soon. Mungu wangu akiamka na Mungu wa Loreen amke. Mungu wa Loreen atapigania Loreen. Juu Loreen was so faithful with his God. Alikuwa anapenda Mungu. Mungu atampigania. And that's what I said when she was being buried. Nilisema Loreen alale vizuri, Mungu wake amke sasa mpiganie. That's what I said. And it's imeanza. Guys, imeanza. Imeanza. There is fire at the mountain. Kuna chomeka mahali. But time will tell. I won't say anything. Sitafanya kitu yote, sitasema kitu yote. But penye mko pia nyi guys muombe sana. Juu wewe huwezi tamani mtoto wako akiuliwa hivyo, huwezi tamani sister yako akiuliwa hivyo, huwezi tamani rafiki yako akiuliwa hivyo. Munisaidie kuombe ikuwe rahisi, cause guys, it's about to go down. Mtaona like both vyanyore lela. You all will know. Second, thirdly, nikarudi nikasema Loreen was killed. Wewe kama mtu normal mwenye ako na akili yake, sijiulize huyu msichana hata kama analewanga, hii ulevi gani analewa? Ni it's only 3 months. It's only 3 months, guys. Na nimerudi tena nikasema that she was killed. And another thing, I didn't point fingers at anyone. Nimeona Evans amebambwa nao mdomo huko anamake nao fun, which is very good. Jijabisha kwenyu. Ijabisha kwenyu ndio maana uko na furaha ya kuweka kwa ring light una do whatever you did. I didn't point fingers at anyone. Unaona? Sijui mbona mnajishuku. Siku point fingers, sikusema huyu na huyu na huyu. Guys, that was my sister. Unaona? Na guys, acha niwaambie kitu moja. Una watu wamekufa. I think some of the people wamekuwa kini nini wako hapa, maybe they will watch this. Unaona? That was my sister and she was very close to me. Koro kafuo, mimi si mjinga nilale tu one night niamke nikuje niseme I thought she just died, but After nimekaa chini nikafikiria vizuri, I think she was killed. Mi si mjinga. These people wamekufa, they do wanaongeanga. They do talk in a lot of ways, guys. Unaona, hawa watu unaweza ona kwa ndoto hata mara tatu kwa wiki na wanalilia kitu moja. Unaona? So mimi si tu mjinga nikuje niseme tena ni hapana, Lorraine was killed. And I don't know why you people are so angry. I didn't point fingers at anyone. Si kusema huyu amemuua, huyu amemuua. Why are you so angry? Mbona mna mko na nini sana? Mi si mlevi, situmii bangi. Na sina attention, sitaki attention yenu juu itanisaidia na nini, guys? Mi kwanza, what am I doing on social media yenye naweza lead to kutaka attention yenu? I don't need your attention. I just said what I said. And I never knew that was being recorded. Mi sipendangi hizo ujinga. Sikuwa najua mna record. Hao watu wamekufa, they don't sleep. If you know, you know what I'm talking about. They don't sleep. Hao watu unaziona hata kwa wiki mara tatu. Kila siku. 3 days in a week. Unaona? And sikusema niongee hivyo, alafu sasa ndiko topic. No. I didn't, sikumaanisha hivyo. Sikumaanisha hivyo. Sikumaanisha hivyo. Sasa iko ni topic social media. I just said what I said. And I said what I know. Lorena akizikwa, I said what I said. And I really wanted it to remain as the way I said it. Hivyo ndio ilikuwa yangu ibaki venye nilikuwa nimesema. And the person is not resting. She is complaining. Eh? Okay, sitaongea mingi tena, mchukue mcrop penye nimesema tena mpost. I said what I said yesterday and I'm not a mad woman. I said what I said and it is what it is. Ami nasema aje? Kaka na wache ne kaka en. I won't change any statement. I have my reasons. So it's upon you people. It's upon you. It's upon you who is watching me to judge me, to say what to say, to what you have to say, to do what you have to do. Mimi, hiyo ni shida yenu. Hiyo ni yenyu. So that is it. And stop tagging me on it because I don't care. Mi si wazimu, nilisema na niko na reasons. Yes. Have a nice day.
Ni Matilda kama kawaida. Nyarmigor, wakati tulipokuja kusema ukweli hapa kwamba huyo dada kwa Achieng' kauawa, mulitusuta tena, mkatusuta vibaya vibaya na matusi kwa juu huko TikTok, mkimwingilia Jackson 254. Saa hii unaongea nini, baby girl? Saa hii una try kutu explainia nini? Sisi basi jana tukafikiria pengine ni vile ulikuwa umepiga kavitungi kidogo, ulikuwa umelewa. Kumbe hata ulipomaliza kulewa, ulipolala kuamuka, Pia navyo ulivyokuwa fresh, ukarudia statement hiyo hiyo ya kwamba sistako aliumwa tu siku 2 na akakufa. Tena kabisa unatuambia my sister aliuawa. Si nyinyi mliotuambia kwamba sister yenu aligonjeka sijui miezi mingapi? Siku 2 na miezi mliokuwa mnaiongelelea wapi na wapi? Guys, spirit ya mtu haiwezi ikarest kama atakuwa ameuawa. Niliwaambia msifikirie hao wenye wanabweka about Brian Chira. Kama niliwaambia kama Brian Chira aliuawa kweli, Justice itapatikana. Huyu huyu naye nikawaambia tu vizuri, huyu mwanadada guys, hiki kifo hakikukuwa cha Mungu mwenyewe. Huyu Achieng' alifanya kukatiziwa, hakukuwa ule muda wake wa kwenda umefika. Alifanya kuambiwa tu nenda. Lakini kwa sababu nyinyi mko na midomo, mkatupiga vita tena, nakwambia kwa matusi ya begi, mulitutusi vibaya mno. Ongeleleni yenye unayajua. Matilda, kwanza you are a very big mumu, mpaka mkaniita a very big mumu. Saa hii huo very big mumu wangu uko wapi? Si mmeanza kujitokezea kusema huyo dadako aliuawa? Nilikwambia mama, utajitia moyo vile tu bado uko na wenzako, lakini wakati wale wenzako watakapoondoka, msiba utakapoisha, sasa we ndo msiba unaanza. Dadangu, dadako, nilikwambia Nyamigori, dadako ni dadako. Hata upate marafiki wenye watakaa nawe kiasi gani, Haitafikia dadako mwenye mlitoka na yeye kwa nyapo moja. Umenielewa vizuri? Tumekuelewa mama. Sasa tusaidie tutafute justice. Kwa sababu umesema kabisa huyo aliyemuua, tena ukasema kwamba sijaweka kidole mtu, lakini kwa yale mafumbo tu vile ulivyoyaongea tusha guess. Tusha guess. Sisi ndo wale ma DCI wenye hatukusoma, but tunaweza tukachukua mfano uliouongelelea tukajijazia. Ni sawa, tutafute justice sasa. Huyo mwanadada kweli aliuawa. Kama ulivyosema dadako kauawa, lakini wakati mwingine ukiona watu huku nje wanapigania huyo dadako kijulikane kabla hajasikwa, msitupigie vita. Tulisema tu mapema kabla hu dadako mochari. Jamani, mbona huyu mwenye aliandika hii message asichukuliwe hatua? Mbona huyu mwenye aliandika message kwamba huyu dada hatawahi kusucceed kutoka kwa hiyo mlango ya leba, mbona asichukuliwe hatua? Ya Mungu, ya Mungu, haya ni kazi ya Mungu, haina makosa. Musinisute. Ni huyo aliyokufa ni dadangu. Na hajauawa na mtu yoyote. Saa hii ashakataa kurest. Mpaka saa hii pia, saa hii nawe Nyamigoro una support sasa. Eh? The Truth Watchdog kwamba mtu kama amefanya kuuawa, spirit yake huwa hairest. Na pia dadako pia imekataa kurest. Anakutokea mara tatu kwa wiki. Achieng anatokea dadake three times in a week. Kwa wiki mara tatu. Akimforce tu, nahitaji justice. Na bado mama hujasema. Na bado hujasema. Tuko hapa tu chini ya jua, tumeshika tama hivi. Tukikusubiri useme. Juu hii hata hujasema. Bado utasema mama, utasema. Utakuja mwenye ufungue live ututajie mpaka mwenye alimuua sister yako. Kwa sababu zile ndoto zote alikuwa akikuelezea, meseji zote alikuwa akikutumia, but ukahide. Haukutaka dadako apate justice. Saa hii haulali, eh? Umebakia kubukia pombe sasa. Ha? Ndo usahau, na bado Achieng akufuate mpaka ile siku utakuja kutuambia ukweli ni nani mwenye aliua sister yako.